Kitu ambacho kilitokea jana, miaka 20 ya msanii, lakini pia uzinduzi wa media, kupongeza, na kwa upande wako kama funzo ulipata kitu gani?
Kwanza tuna safari ndefu sana kama vijana, lakini pia ni kitu kikubwa sana. Unajua wasanii wachache sana hapa nyumbani ambao ndo kama hivyo wanamiliki media na nini. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kimetokea na miaka 20 ya kietu tumesherehekea kwa pamoja. Lakini pia mimi nimekuwa mtu mwenye furaha kuwa miongoni mwa watu ambao wamekuwa invited kwenda kusherehekea, kufurahia hiyo miaka 20 ya brother. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana na mimi kusema kweli nilifurahi na nadhani ni jambo ambalo kila msanii analitamani lakini sio rahisi. Kwa hiyo mtu akilifanya akalikamilisha ni furaha kubwa sana.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Kwa ualiko ambao ulitokea tu jana kwa Alikiba, najua ni A-list ya Tanzania. Pengine Mocco kwenye kufanya kitu kikubwa, waheshimiwa, viongozi wa serikali, nini wasanii wakubwa kutoka kitu kimoja, utakuwa fanya vitu vingi kumbe.
Yeah, sure. Lakini nadhani nikiwa kama mwaliko natakiwa niangalie utaratibu, mimi nimepangwa nifanye nini, unajua zile. Yeah, kwa hiyo sana ilikuwa iko hivi.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Kuna comment huwa unazipata kwamba labda tunakuona upande sana wa Kings na baadhi ya wasanii ambao mpo kwenye generation moja kina Mario nini, kuna psycho hatukuoni nayo. Huwa kuna comment zinakuletea utimu.
Hapana, labda zamani zamani, sasa hivi naona fresh niko kwa sababu mimi nafanya vitu vyote kama unavyoona leo niko hapa kwa sababu ya brother Jinako. Kwa hiyo mimi nafanya vitu vyote. Hamna kitu ambacho kinanilimit au si kuna namna kuna watu labda sifanyi nao kazi, mimi nafanya nipo kote kote. Yaani mimi na balance nadhani.
Okay.
Yeah.
Okay, tunataka tuzungumzie hili. Wewe ni moja kati ya watu ambao ulihudhuria jana kwenye event ya Alikiba. Nilikuona na pia kuna kitu ambacho Ali alikizungumza. Tuanzie hapa. Wewe ni producer wa zamani na unafahamu vitu vingi sana kwenye industry. Kwenye lile swala ambalo Alikiba lilizungumza kwamba zamani ilikuwa ukitoa audio, kuna mwamba anaweza akafanya show yako bila hata wewe mwenyewe kufahamu. Na moja kati ya watu ambao wamemtaja amefanya show yake ni Timbulo. Kwa namna moja au nyingine Timbulo ni mshikaji wako sana wa karibu. Unaweza labda ukaizungumzia hii.
Kusema kweli siwezi kuwa muongeaji wa hilo jambo. Japokuwa nilisikia, lakini pia ilikuwa story fulani ambayo ni funny pia. Haikuwa imezungumzwa vibaya. Yeye pia kwa sababu ni mshikaji wake sana. Kwa hiyo alizungumza kama unajua ni story ambayo zishapitaga. Sasa story kamili anaweza kuihadithia mwenyewe. Nadhani anaweza akawepo baadaye. Kwa hiyo anaweza akawa na majibu ya maswali yote.
Kwa mtazamo hii issue ni ya kweli kabisa. It was.
Kwa sababu atakuwepo yeye atasema kama ni ukweli au vipi.
Okay, baada ya Alikiba kuzindua redio yake na huku pia Diamond pia na redio yake na TV yake, unahisi labda kwenye music competition itakuwa itahamia kwenye mambo ya media?
Yeah. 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 Sina uhakika, lakini nadhani kuna vitu vikubwa vitaongezeka. Unajua kadri media zinavyozidi kuwa nyingi, wasanii tunapata uwepesi pia wa kufikisha vitu vyetu kwa watu kwa wingi zaidi. Tofauti na mwanzo media zilivyokuwa chache. Unaona kama sasa hivi hata wasanii chipukizi imekuwa rahisi kidogo kupata nafasi kwa sababu tayari vyombo vya habari viko vingi, radio, TV ziko nyingi, kwa hiyo ni rahisi vitu vingi kuenda. Kwa hiyo mimi nadhani ni kubwa kwa sababu ya jamii, lakini pia kwa sababu ya wanamuziki. Hii ni opportunity kwetu sisi wanamuziki. Kwa hiyo mimi sichukulii kama vile inaenda kuwa na ushindani wa wasanii na nini. Mimi naona kama vile ni nafasi kwa wasanii, tukiitumia vizuri inaweza kutupeleka mbali zaidi.
Sawa sawa. Hivi
Umehudhuria kwenye event za watu wengi sana Mocco. Tutegemee na wewe kuna event yako yote ambayo itatokea mwaka huu.
Ngoja kwanza nihudhurie za watu.
Ujifunze zaidi.
Yeah, kwanza nijifunze kwanza. Nadhani kama nikiwa na jambo litakuwa tu nita announce na watu pia nitawalika, lakini kwa sasa hivi kwanza watu sherehekee maisha ya kaka zetu, vitu ambavyo wamevifanya kwa ukubwa na nini hivyo.
sawa.
Yeah.
Hivi Mocco, kuna namna ya kwamba Nicole aishie Instagram tu kwenye matukio huwezi kutembea naye?
Yeah, inawezekana, si kama hivi niko mwenyewe.
Eh?
Yeah.
Kwa nini huko?
Si nitasemaje, lakini nadhani hivi ni bora zaidi. So niko mwenyewe tu hapa naongea vitu vyangu vya muziki na nini.
Eh?
Yeah.
Ila ni ukweli lakini.
Ukweli bila swali.
Eh?
Ukweli bila swali.
Yaani wewe na Nicole hivi mnavyofanya fanyaga vile challenge nini?
Yeah, challenge kweli tunafanyaga sisi, tunaonekana au inakuwa ni medit. Tunafanya challenge hiyo.
Yaani challenge uhusiano nini? I think ni kitu kizuri, ni mzuri ule Nicole.
Hamna. Big time. Big time, mzuri big time, mzuri sana lakini tunaishia kwenye challenge pale pale.
Eh? Eh?
Yeah.
Wasanii design huwa wana comment sana wakifanya naye kwa sababu Nicole sio vitu vyake hivyo. Wasanii wengi wanatoa ngoma lakini hafanyagi. Kwa nini kwako?
Yeah, sure. Kwa sababu mimi ni mshikaji wake karibu. Nadhani tu karibu ambao tuko nao na nini, tuna bond kubwa hivyo lakini hamna kitu kingine.
Ushikaji na Harmonize pia hafanyi hivyo, anafanya na wewe.
Sasa ushikaji inategemea, lakini nadhani anaweza kawa na ushikaji na wasanii wengi, lakini afanyagi hivyo pia. Kwa labda mimi mwanangu sana.
Kongole kwako Mocco.
Asante sana bro.
Kaenjoy ndugu yangu.
Yes.
Nini ambacho kinachoendelea na tutarajie nini, labda kufanya collab na Mondi, kwa sababu sasa hivi tunaona anafanya collab na wasanii wenzie mara kwa mara.
Leo utaziona tu mambo ya collab, pengine nyimbo zipo muda mrefu. Sasa mimi na Diamond ni kitu kimoja, tulitoka wote pamoja. Mimi nilikuwa producer wake. Baadaye mimi pia nikawa msanii. So ni kitu kimoja. Kusikia collab au kuja kutokea tu collab ni swala ambalo lipo tu muda wote. Yes, kwa hiyo mimi niko naye pamoja, wala msiofie.
Plani ipo ama?
Waga sitokagi sana, mara chache waga mimi natoka. Mimi sio mpenzi wa kutoka sana.
Okay. Lakini hatukuoni kama vile wasanii wengine kama kina Billnass, kina Barnaba kwenye party na vitu kama hizo. Nini tatizo?
Hamna tatizo, sometimes nakuwa na ratiba zangu labda.
Yaani pale yeye mwenyewe
Eh, sawa.
Tutarajie lolote kutoka kwenu mwaka huu au mwakani?
Yes. Mwaka huu inshallah.
Mwaka huu inshallah. Basi sawa.
Umezungumzia swala la kuachia ngoma baina yako wewe na Alikiba. Labda unaweza kutudondoshea kidogo hiyo ngoma inaweza ikaachiwa lini?
Muda ukifika nitawaambia, muda ukifika nitawaambia.
Sahihi kabisa. Industry kwa kipindi cha zamani ilikuwa ni ngumu msanii kuandaa show yake mwenyewe. By the way, sasa hivi tumeona mara kadhaa kila msanii andaa show yake. Pengine kwenye miaka ya mbeleni tuone labda Bob Junior naye ana miaka kadhaa ya sanaa ambayo kuna show na kitu kikubwa cha kukitambulisha.
Inshallah nitafanya hivyo. Tuombe uzima na uhai.
Kwa hiyo maana yake mtu afikie kwenye lengo gani sasa ndio afanye hicho kitu?
Kuna miaka yangu ikifika nikiridhika kufanya nitafanya.
Kwa kufikia kwa malengo kwanza.
Yes.
Jana Alikiba alizungumza kauli moja akasema kwamba wakati nyuma wasanii asipotoa video, wasanii walikuwa wanapiga sana show za nje huko mikoani kwamba bana wanaenda bwana jiintroduce bana, mimi ni Bob Junior bana hivyo na nini. Kwa upande wako wewe kukuta kuna msanii ambaye ukasikia bana anapiga sana ngoma huko mikoani huko anatumia jina lako, yupo?
Nishai kusikia lakini sikuwa na uhakika ni nani, lakini haikuwa hivyo kwa sababu wakati mimi natoa nyimbo nilitoa na video moja kwa moja. Kwa hiyo ikawa ni ngumu mtu kufanya hivyo. Pengine kuna watu walishai kufanya, sina uhakika, lakini mimi nilivyoanza muziki nilianza kutoa na video. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni ngumu kidogo kwa watu kunifanyia figisu hizo.
Unahisi kipi ambacho kimebadilika sasa hivi kwenye muziki wa
Sasa hivi utandawazi ni mkubwa, social media ni nyingi, ma Instagram, ma nini na nini, mavitu ni mengi. Mtu ni ngumu sana kujifanya mtu fulani.
Unaamini radio inaweza ikambania msanii akashindwa kutoka kufika aliko, kwa sababu zamani kulikuwa kuna hizo stories sasa hivi?
Hapana, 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 sio kweli, haiwezekani.
Kivipi?
Kwa sababu social media zipo na ni vitu vingi. Unajua hata TikTok unaweza kufanya ukahit. Hata Instagram unaweza kufanya ukahit tu. Hata YouTube unaweza kufanya ukahit. So vitu viko vingi vya kusababisha wewe hit, ni ngoma tu nzuri.
Bob, kuna media zina nguvu jua.
Yes. Media zote zina nguvu na pia social media pia zina nguvu. Kila sehemu ina nguvu yake.
Ila huo fee media yote kukubania.
Hapana, hapana, sio fee. Sio fee kwa sababu sina matatizo na media yote.
Au sio?
Bwana tayari jamani.
Bob bwana.
Eh?
Basi
Enjoy mzee wangu.
Hapo asanteni.
tunashukuru.
Kaka. Bwana mic unaweka mbali hii kaka.